Bongo kweli nyoso yani. Da. Hata kama imeandikwa kila mwanaume utakula kwa jasho, ilo jasho sasa mimi nalipata wapi? Hali ya hewa yenyewe ya mawingu hii, mwili mkavu, sina hata jasho. Hata kama ni mitoto ya Mungu sasa. Kazi so kwa hali yani hapa toka saa 10 ya usiku sijapata hata abiria. Mafuta kibao.
Oh my God.
Yani, at least boda.
Nyama mwanangu.
Wakia mitoto ya Mungu. Bora Mungu
Sikiliza mshikaji wangu, ona hapa chap chap kwa haraka, mimi naingia kwa manzi yangu hapo chini, ashaniandalia kila kitu. Yaani hapo nini kwenye bedi pale ashajijenga amejinyoosha, sijui unanielewa. Yaani hapa mwendo wa ngiri spidi mkia juu.
Ngoja kwanza baba.
Nataka nipeleke pale chap, fungu lako mshale wako.
Weka songo.
Chap mambo haraka.
Nisikilize, haraka gani unazungumzia wewe? Umeona pikipiki yangu? Hii pikipiki hawapandi matozi, hawapandi watu wa kawaida. Hii pikipiki wanapanda watu wanaoenda mbinguni na motoni na kuzimu na paradise. Wewe unaenda wapi?
Umesemaje mjomba?
Hii pikipiki yangu inapakia abiria wa kwenda kuzimu na motoni na kwa Mungu Baba tu peke yake.
Bali
Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kwa Majuma ndala ndefu tu hapo bondeni kakangu. Sikiliza nikwambia, lakini hapo mbele sinaweza nikakuta kijiwe kingine cha bodaboda nini.
Bodaboda kibao huko, nenda mwanangu. Toka.
Sawa, fresh.
Hakika. Sawa. Baba, hiyo ndo dawa yenu. Watoto wadogo, vizazi vya laana, vizazi vya nyoka. Tuondoke mbinguni.